Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment bwana tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. Yes, tunasema Alobo Vibes TV ni fahari yetu sote. Na leo bwana nipo mitaa fulani hivi, sio mitaa ambayo hujaielewa, nadhani walio wengi wanaielewa mitaa hii japokuwa sitoitaja, au sio? Yes, kwenye mbambamba au tunasema 18 za Alobo Vibes TV na mitaa yetu tunaishi na my bro from Anazamaza, atajitambulisha kwa majina afu mambo mengine yatafuata. Bro, mambo vipi?
Fresh boss sana.
Kama kawa. Mishe vipi?
Guda guda.
Yes, labda kwa majina nini wanakuitaga nani?
Toka Jeff Bezos.
Jeff Bezos. Okay, yes, labda tuanze hapa hapa, nimekuta upo job nini, mishemishe miamala kama yote, au si?
Unajua tena mwezi wenyewe.
Mwezi wa miamala.
Mambo ni mazito boss.
Hivi kwenye kazi yenu sawa, labda ni mwezi upi ambao wago unauchukia sana? I mean kuwa huo mwezi unaga miamala.
Yaani wale wa jamaa ambao walizaliwaga mwezi wa 3 mwezi wa 4, dua wa jamaa Mungu aliwalaani sana. Yaani miezi hiyo ni miezi ya laana.
Miezi ambayo haina miamala.
Hiyo ni kweli.
Okay, lakini tunaelewa kuwa mwezi wa 12 miamala kwa hakika.
Ya kucheka ndo waga ni jina letu miezi hii yani.
Labda ni changamoto zipi ambazo mnakuwa nazo zile, yani miamala nini, kustopishwa au tunasema gundugundu zile, yani unajaribu hichi hapa kieni, unafanya hichi kieni, yani kupitia kazi yenu ya wakala hii, changamoto zipi ambazo mnakutana nazo?
Ya changamoto ya siku hizi ni kwa ajili tu ya wateja wetu. Wateja nitakwenda kuwasihi wawe makini kidogo kufuatana na matapeli. Yaani matapeli ni wengi, wanakuja, anakuja na mpanga mteja huko, mteja mwenyewe anataka kujifanya yeye ni brand sana, anajua. Kumbe anatapeliwa, yeye mwenyewe Mungu tu yupo M. Sasa ukikutana janga kama na hilo, unajikuta anamtumia mtu float ya M.
Okay.
Yaani unajikuta sasa M ukimwangalia mteja mwenyewe ana simu ya shilingi 25,000. Ukienda kwake kuta hamna chochote, yani unajikuta unaingia loss, unategemea familia imsaidie kulipa hela. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inakwenda kutusumbua. Kwa hiyo nitakuwa tu kuwasihi wateja wetu wa makini.
Yes, labda ishawahi kukukuta ile nini, mteja anakuja kwako sawa, anakuambia bana bosi, mimi nataka humtumie mtu fulani pesa sawa, lakini kwenye kutaja namba akawa amekosea namba moja, pesa zikaenda kimakosa, labda ili mnalikabili vipi?
Hilo swala ikiwa kama ni
Yeye ndo alikosea namba kwenye kutaja.
ndio, ikiwa kama yeye ndo amekosea kwa kutaja namba direct, mimi hapo waga natia kabisa, waga namwambia hapa, wewe jihusishe na mambo yako. Lakini akikuwa nikiangalia hali halisi, afu kama hii pia ni mpole mpole, tunaangalia tunagawa tu risk ambayo ni hiyo. Tumewasaidia watu wa Mwanza kwa sababu ndio waga ni mkoa wa kwanza kupokea miamala ya hivyo. Hii kukosea tu nenda Mwanza huo.
Anasema kuna mchezo ambao uliibuka kwa jina la Smei, okay, najua unaufahamu.
Haki ya Mungu sikumbushe majungu mzee.
Kumbusha majungu. Mchezo ule ulipigwa pale.
Yaani nimepigwa. Pigwa.
Shingapi?
Boss. Nimeifuta, ningekuonesha.
Yes.
Ningekuonesha kabisa mimi sasa kunila hata 700 hiyo.
700.
Yaani milioni 759.
700 hiyo. 759,000.
Hiyo ilienda hiyo kabisa, nimetoa kama zawadi kwa sasa hivi. Nitia mategemezi yani mwezi wa 7 mzee.
Yeah. Ungeua vibaya sana.
Nilikuwa Bezos kweli kweli.
Ulikuwa ni mtu mwenye pesa zako.
Haki ya Mungu.
Yes, labda ulijifunza lipi baada ya kutapeliwa na Smei?
Baada ya kutapeliwa na Smei, nimeona tuwe watu ambao tutakuwa wavumilivu. Tule riski yetu ile ambayo Mungu ametupangia kula, tusikuwe na mambo ya uharaka sana, kwa sababu uharaka ndio sababisha nifikie hadi kwa muda wa kupigwa. Nitaka hela za chap chap ambazo sikuzihangaikia. Naziona tu, mwanangu zinavumba, ise nazidi kujisoma. Kumbe najiroga peke yangu. Kwa hiyo tu ni kama hivyo, tutoe pressure.
Okay.
Tupambane, kama ni vumbi tuile tu sana, maana si wenyewe ni wala vumbi.
Yes.
Yeah.
Labda industry ya muziki unaifuatilia sana mzee.
Kama kawa.
Msanii mmoja hapa nyumbani ambao namuelewa sana.
Mimi waga ni mtu wa panaponga.
Bana Punga.
Yeah.
Family. Worldwide.
Sasa hivi jamaa anaitwa Bubu, yani ndo mtu wangu ese sana.
Mtu Bubu. Au sio?
Yani
Nini jina la Bubu? Mbona mi jina geni sana kwangu.
kwa sababu kuna jamaa fulani ambaye anataka sana kumdisi, watu wengi wamemdisi jamaa langu yule nilikuwa namfuatilia, baada ya kutuletea maisha mela. Wengi walimgusia, wamemdisi vitu vingi, lakini sijamsikia amejibu. Kwa hiyo hata mimi pia niona jina lake la Bubu kama linamhusu hivi.
Ni mtu ambaye ukimwongelea hataki kujibu kabisa.
Anakufikiria kwanza.
Kisha anakuja kujibu baadaye. Anakuzuma, kusikilizia anataka kusema nini. Kisha kuzoom kwenye binocular vizuri afu anakushoot moja kwa moja.
Au sio? In back days bwana CEO wa Grand Music ambaye ni Nyago, okay, alionekana akiwa location, kuna picha ambayo alipiga akiwa amevalia sidiria alafu amevalia beseni fulani ambayo imekaa kama kisketi hivi, sawa. Labda kwa upande wako wewe ulipokeaje?
Ni swala kia Mungu liniumiza. Niumiza, sikulifurahi kwa sababu anatuaibisha sana sisi vijana.
Anatuaibisha sisi,
Sana sisi vijana kabisa ametuaibisha. Direct mimi nimemweka sio mwenzetu.
sio mwenzetu,
Yaani nimeweka katika kile kiwango cha wenzetu, sio watu wa kiume. Nimemtoa kwanza.
sio tena mwenzetu.
Yule sio mwenzetu. Yule sio mwanaume mwenzetu, yani nimemtia kando.
Okay.
Ya, lakini nimempongeza kwa sababu nasikia kuna voice moja inavuma sana, sijui ya marimarima nini inadili na watu ambao pengine ataka ajiepushe kwa ile kauli, akaamua ni zake awe hata binti binti, hata muone chizi chizi zile rima simfuatilie sana.
Yes.
Kitu kama na hivyo ajikwepeshe yani.
Okay. Naomba tuongelee kwanza hiyo issue ya misukule. Issue mimi naisikia kwa mbalimbali. Hii issue ikoje kwanza? Naomba utufafanulie kwa juu juu.
Pia nasikia kwa juu juu. Sasa
Kwa hiyo hao majamaa wanafuata wa kiume, wanafuata wa kike.
kani usikia mimi sana wanadili na vijana wa kiume bwana.
Wanadili na vijana wa kiume.
Kwa
Wanawapakata kwa nyuma.
sababu sisi ni wadogo. Sasa kama kule liwaga watu wengi wa kike, tunajua wa kike waga wako wengi kushinda sisi watu wa kiume. Sasa kama walidili na watu wa kike sana, na ndio naamua kama jamaa isikiaga na ndio atachukua watu wa kiume, acha kwani nikajibadili chap chap, akaamua zake wa kike, kwani kuna shida hapo mzee?
Labda tukiachana na issue ya production, nataka kumaanisha ya entertainment, masuala ya burudani, sawa. Kiuhalisia kabisa, yani kimila alichokifanya ndugu yetu ipo sahihi au
Jamaa amekosea sana.
kosea sana?
Amekosea kabisa. Tena sana.
Tena sana.
Maana tukiangalia kimila, maana hata kipindi kile ambacho tuseme Mungu alipoumba dunia akaumba mwanamke na mwanaume, baada tu jamaa kujikuta tupo uchi, wakajua tupo uchi, kuna namna gani Mungu alifanya pale ili aepushe kile kitu.
Yeah.
Na alivyoepusha, na yeye alimjengea kila mtu mavazi ambayo anamstahili kwa mwanaume na mwanamke. Lakini ulimwengu ulipokuwa naendelea, watu pia waliendelea kujiongeza, no hii inatia aibu, haiwezi kaa hivi kwenye watoto wapo, wakaleta mivalio ambayo inastahili watu waitupie. Kwa hiyo ile mivalio inatakiwa sisi pia tuiheshimu, sio tunatupia mivalio ambayo itatutia aibu, sio mivalio mizuri.
Yes. Ninavyoendelea kuzifuatilia kauli zako naona kama ndani yako kuna hekima fulani hivi ipo kwa mbali. Labda ni lipi ambalo unaweza kuwashauria wasanii wa industry yetu ya mahomwa?
Ya, yani wasanii wetu nitakwenda kuwashauri kwa jambo moja kuhusu mivalio. Ndio wanaiga. Maana alifaa vile kwa sababu ameiga kitu fulani, alikukiona mahala akaiga. Lakini dhidi ya kuiga, lakini natakiwa uangalie pia mazingira. Nikifanya kitu kwenye haya mazingira itakuwaje? Je, watu watakwenda kunielewa? Kwa hiyo nitakwenda tu kuwasihi waangalie kwanza mazingira yetu bado ni chanya sana. Alafu tupo kwenye mambo ambayo hayaruhusiki. Hata mziki hapa tunafanya, lakini nahisi serikali yetu ni ngumu hii ambayo inakwenda kutubeba. Wakiona mambo kama na haya waweza kuja kutufanzia manuva wakati sisi tunahitaji kabisa burudani. Sasa wakianza vitu kama hivyo hivyo ya kijinga, waweza kuja kutuvunjia hata burudani na kuja kutukatizia njiani. Kwa hiyo nitakwenda kuwasihi wawe tu makini. Mavazi waangalie, kuko design nyingi tu unaweza unaenda kwenda kuzidesign na zinakwenda kufanya uwe mtu mkubwa tu. Kwa hiyo abadilishe muundo, sio vile amekuja na nani ambayo atakwenda kumzima mazima.
Kwa hiyo kile alichokifanya kinaweza kikapelekea kuzima kwake mazima.
Ya, na kuzima hata na wengine, maana mzee Manjenje akisema mambo yake ya manjenje manjenje na wenzake utakwenda kuzima mazima ya.
Lazima mazima. Labda tukiachana hizo issue hapo, kuna wale wanetu ambao hawawezi kutoa pesa sehemu ambayo ipo wazi kama hivi, okay? Wale ambao wanahitaji miamala ile, bana njoo nyumbani 1 2 3 nini na nini na nini na nini. Inaweza ni vizuri sana utaje namba kwa simu ili yule mtazamaji wa Alobo Vibes TV ambaye atakuwa na haja anaweza kukupigia pia.
Basi poa.
Okay.
Ya namba ambayo inaanza na 07 45 92 0 284.
Au sio?
Ya.
Hapo lazima kupata.
Sana, ni mapema sana.
Au sio? Mara muda wote
Muda mrefu yani hapo.
kitambo.
Yes.
Enzi za Jamila. Jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Ya watazamaji wa Alobo TV Vibe. Mimi TV waga nifuatilia sana na nitakwenda tu kuwasihi kwenye swala nzima la watu ambao wana focus kwa TV na kuleta mambo yanakwenda Kuleta ufahamu na hekima fulani, hawa jamaa wapo makini sana. Kwa hiyo tu nitakwenda kuwasihi ndugu watazamaji, mzidi kuwafuatilia majamaa, mpate pia kuwasupport na kuwashika mkono na wenyewe wapate kufikia malengo yao.
Asante sana. Asante sana. Bye bye.
Poa poa.
Yes, asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV ambaye ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka_255. Yes, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, utakuwa umefanya nyama mwingi sana. Pia kwa drop comment yako kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV ili tupate kujua kipi tufanye, kipi tusifanye. Bye bye.